Nikiangalia Albert Ojwang, he was a qualified teacher, right? TSC haikusema kitu.
Oh, damn. Damn. Okay.
Iliniuma sana. Like, I was like, this is the thing that will make teachers become loud and useful in this country for the first time.
Damn. Vile umesema hivyo ndo nimerealize.
Oh, okay. He was a teacher, yeah?
Yes, he was a teacher.
TSC.
I was like, you reduce these guys to a thug. This was a civil servant. He was teaching your children in school.
Okay.
So I was like, haya, kama mzee mi simjui na mi naendanga bunge, si hata mi wanaweza nikamia basi.
Mm.
That was number one. Subsequently, si kulikuwa na hizo maandamano. Unakumbuka pale Kiambu ule mtoto alishutiwa akiwatch TV? I was like, uni aka ni katoto kadem ka 12 years kameshutiwa kakiwatch TV.
Ilikuwa ni Njoki ama Bridget Njoki?
Yeah, a certain name. We imagine huyo madhe amelea mtoi wake for 12 years na amemwambia usiende maandamano. Hata mtoi ajui hata maandamano ni nini. Alidedi. Again, during that time kuna jamaa alishutiwa juu ya akiwa kwa building ana workout kwa treadmill.
Yes.
Hawa wase wote watatu wako na one thing in common.
Was it in Ruiru or something?
Yes, wako na one thing in common.
Yeah. Mm.
None of them was participating kwa maandamano, including that Albert Ojwang. Like, he was merely a teacher. So it's like, na tusipoongea itakuwaje? Lakini tunaongea na angle gani? Tunaongea na angle ya kupata political mileage. Tunaongea na language ya ku make to noise, gava itu notice ituite, ama tutaongea na an angle yenye inaleta a long lasting solution.